Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
MISINGI 7 YA KUFUNGUA MALANGO YA NDOA NA FAMILIA. Twende Wafalme wa Pili sura ya 11. Leo nayeandika, andika mstari wa kwanza hadi wa 21. Mimi nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Na Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanaye amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme, ila Yehosheba binti wa mfalme Yehoramu, umri lake Ahazia, akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia, akamuiba miongoni mwa hao wana wa mfalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala, wakamficha usoni pa Athalia. Basi hivyo hakuuawa. Alikuwako pamoja naye, amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka 6. Naye Athalia akaitawala nchi. Hata mwaka wa 7 Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia na wakari walinzi, akawaleta kwake ndani ya nyumba ya Bwana, akapatana nao. Akawaapisha nyumbani mwa Bwana, akawaonyesha huyo mwana wa mfalme. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, leo tunaposoma maneno haya, wako watu ambao wameuawa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wako wanaowindwa kufa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana, simama siku ya leo. Zile ndoa zinazowindwa leo ukaziokoe. Wale watoto wanaowindwa kuuawa leo ukawaokoe. Bwana, wako watu ambao walifichwa baraka zao. Bwana, mwezi wa 7 huu wape kurejeshewa heshima, wape kurejeshewa baraka, wape kurejeshewa ustawi, na kila wanaoliomba wapate kulipokea. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ndani ya kongamano hili tenda mambo makubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Makofi kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea na kongamano la kufungua milango na malango, leo tumefikia kipengele kingine. Kama nilivyosema siku za nyuma, kongamano letu linakwenda kuhitimika tarehe 31 mwezi wa 7. Tarehe 30 na 31 mahali hapa atakuwa na mwalimu Christopher na Diana Mwakasege. Wao ndio watakaohitimisha kongamano hili ambalo tunakwenda nalo ndani ya mwezi huu wa 7. Leo tunapoongelea ndoa na familia, Tunaanza na andiko tulilosoma, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Malkia Athalia. Huyu Malkia Athalia, yeye alikuwa na mwanae ambaye alikuwa ni mfalme. Biblia inasema mwanae alipokufa, yeye akainuka kinyume kuanza kuua wajukuu zake. Kwa Biblia inasema akainuka ili awaharibu. Neno kuharibu leo ndiyo tunalo kwenda kushughulika nalo. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwizi haji ila kuiba na kuharibu. Kwa lengo la shetani kwenye maisha ya wanadamu ni kuhakikisha kwamba maisha yao anayaharibu. Kwa huyu mama akaingiwa na roho chafu, akaanza mkakati wa kuua wajukuu wote. Lengo wasitawale, lengo wasimiliki, lengo wasikae kwenye urithi wa baba yao. Ndivyo ilivyo kwako. Wako watu ambao wanafahamu wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, watu wako ni wakina nani katika ulimwengu wa roho. Wanafanya mipango ya kuharibu, lakini leo kila aliyeinuka kuharibu ataharibiwa yeye. Kwa hapa naomba uvae viatu hivi, umuone huyu mama yumo ndani ya familia yako, umuone huyu mama yupo kwenye jamii yako. Yeye ana huruma, akaanza kuwaua watoto wa kifalme. Anasema hawa tukiwaacha hatutatawala, hatutamiliki, lazima wafe. Twende Zaburi 96 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kama kuna wanadamu wameinuka na miungu yao, wameinuka na majini yao, wameinuka na uganga wao, lengo ni kuharibia ama kuharibu. Leo natangaza miungu yao si kitu mbele za Bwana Mungu wetu. Leo wataharibika wao, leo wataharibika wao, na miungu yao itakuwa si kitu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Huyu mama akainuka akaharibu. Mama anaharibu wajukuu zake. Nimeandika nikasema hoja ya msingi mahali hapa, nataka tujifunze juu ya familia ya kifalme inayoharibiwa na mtu aliyebeba roho ya uharibifu. Katika maombi ya kufungua milango ya ndoa na familia, yatupasa kusimama katika misingi 7 kama ifuatavyo. Haleluya. Unapoona uharibifu kwenye ndoa yako, unapoona uharibifu kwa watoto wako, unapoona uharibifu kwa uzao wako, lazima usimame kwa imani. Halo. Kwa leo ninakwenda kufundisha misingi 7 itakayokwenda kubatilisha, itakayokwenda kufungua milango na malango. Lango la familia yako, lango la uzao wako lazima lifunguliwe. Kabla sijataja hiyo misingi, twende Zaburi 115 kuanzia ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 16. Biblia inasema, enyi Israeli mtumaini Bwana, Yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi malango ya Haruni, enyi malango ya Katunzi, enyi malango ya Watanzania, enyi malango ya wenye Iramba, enyi malango ya Wafipa, enyi malango ya Wahaya, enyi malango ya Wapare, mtumaini Bwana. Weka kabila lako, kuna mlango. Anasema enyi malango ya Haruni, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi malango, enyi wamchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka. Sema amina. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Tanzania, ataubariki mlango wako mwenyewe, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana waongeze nyinyi, nyinyi na watoto wenu, na mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa swali la kwanza la kujiuliza, kwenye malango yangu yuko nani? Je, kwenye malango yako yuko Athalia? Huyu mama alibeba roho ya uharibifu. Huyu baba, huyu mama alibeba roho ya kuua. Wewe kwenye malango yako ya ukoo, wewe kwenye malango yako ya ndoa, wewe kwenye malango yako ya uzao, yuko nani kwenye malango yako? Swali hilo jiulize. Nani ameleta uharibifu? Kwa nini unaharibikiwa? Kwa nini unapatwa na mabaya? Kwa nini uliyoyapanga yatimii ndani ya ndoa yako? Kwa sababu kwenye lango lako yuko mwenye roho ya uharibifu. Nenda Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13, kwenye lango la mji wa Yerusalemu. Biblia inasema walikuwepo watu 25 wanaotunga uovu, wanaoroga. Kila anayeingia ndani ya lango wanamloga. Kila anayeingia ndani ya familia wanamloga. Kila anayejaribu kusoma wanamloga. Kila anayechumbiwa wanamloga. Kila anayejaribu kuoa wanamfisha. Leo kwenye lango lako yuko nani? Jiulize. Bwana akamtuma Nabii Ezekieli aende kwenye malango ya Yerusalemu, akamwambia nenda kwenye malango. Kwenye malango ya mji wa Yerusalemu walikaa wachawi 25. Kazi yao ni kuroga, kazi yao ni kufisha. Wanawaambia watu wanaoingia ndani ya mji kwamba nyinyi mnakwenda kuwa sufuria ndani ya mji, nyinyi mnakwenda, mji wenu unakwenda kuwa sufuria, nyinyi mnakwenda kuwa nyama. Unaonaje umeolewa lakini ulikoolewa wanakuona we nyama? Unaonaje ulikoolewa huko wanaona watoto wako nyama? Leo kataa kuwa nyama kwa jina la Yesu. Narudia, kataa kuwa nyama kwa jina la Yesu. Leo kataa kuwa nyama kwa jina la Yesu. Wala hutawazalia miungu ya kwenu watoto. Lakini nenda kwenye lango lingine, Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 17. Yesu anaingia kwenye malango ya Naini. Pale kwenye lango la mji wa Naini alikutana na watu wamebeba jeneza, mama anakwenda kuzika. Watu wa mji wamebeba mama, wamebeba mtoto wa yule mama ndani ya jeneza, wanakwenda kumzika. Kwenye lango la mji wa Naini kuna watu wanabeba mimba, mimba zinatoka. Kuna watu wanazaa watoto, watoto wao hawaishi. Kuna watu wakiolewa waume zao wanakufa. Kuna watu wakioa wake zao wanakufa. Kuna watu wakiolewa hawakai kwenye ndoa zao zinakufa.
Leo lazima tuikatae mauti kwenye malango ya ndoa zetu, kwenye malango ya familia zetu, kwenye malango ya watoto wetu. Tukatae mauti, tuiambie mauti usikae kwenye malango yetu. Yesu anaingia kwenye malango, anakuta watu wamebeba mtu wanaenda kuzika. Biblia inasema Kristo Yesu akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wamelibeba wakalibwaga chini. Na jioni ya leo waliokubeba, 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 nasema waliokubeba, nasema waliokubeba. Kama unanielewa elewa, elewa. Nasema waliokubeba leo watakuweka chini kiuno riaka sairamo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu mmebebwa miaka nenda rudi. Walibeba mama yako, wamebeba na wewe. Sasa natangaza, aliyebeba ndoa yako lazima iweke chini. Aliyebeba watoto wako lazima aweke chini. Yesu anaingia kwenye malango yako. Chapa makofi ya shangwe na heshima. Inua mikono yako, sema hey Yesu, leo ingia malangoni mwangu, nami nakataa majeneza, roho za kufa kufa zisikae kwenye malango yangu. Wewe lango langu la ndoa, leo nakutabiria, inuka tena, inuka tena. Wewe ndoa yangu, leo nakuinua. Nakataa majeneza, makaburi, kuharibu mimba, kufa kufa na kuzaa mapooza ndani ya ndoa yangu. We mapooza, toka. We uharibifu, toka. Wewe uchawi malangoni, toka kwa damu ya Yesu. Amen. Gonga makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Leo tunakwenda kuyafungua malango. Lango la ndoa yako lifunguliwe. Lango la uzao wako lifunguliwe. Yeye aliyejiandaa kula nyama anakwenda kuanguka mbele yako, anakwenda kuanguka kwa ajili yako, anakwenda kupigwa leo katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Isaya 54:15. Bwana anasema yamkini watainuka wachawi, watainuka watu wabaya, watakuja kwenye ndoa yako kuiharibu. Bwana anasema mtu yeyote atakayeinuka kwa sababu si kwa shauri la Mungu, anakwenda kuanguka kwa ajili yako, na kila silaha itakayofanyika juu yako Bwana anasema haitafanikiwa. Na leo naongea wachawi hawatafanikiwa. Leo naongea uganga hautafanikiwa. Leo naongea majini hayatafanikiwa. Leo naongea mizimu haitafanikiwa. Kila ulichotupiwa katika ulimwengu wa roho leo hakitafanikiwa. Miungu haitafanikiwa, mizimu haitafanikiwa, mababu zako hawatafanikiwa. Wale waliokuwinda leo wao watafanywa mawindo. Nataka unisikilize. Narudia maneno haya kwa imani. Majini, nikitaja majini wewe unasema hayatafanikiwa. Inua mikono yako juu. Majini, mizimu, kuzimu, wachawi, magonjwa, kisukari, kafara, tambiko, manuizo, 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 wachawi, mabibi na mababu wanaokuchukia, wasiokupenda, wanaokuonea wivu, waliokuendea kwa waganga, wanaokuvizia, walioweka tego, walioweka tego, tego la uchawi, tego la uganga, tego la mizimu, tego, tego, tego. Chapa makofi, sema hawatafanikiwa.
Bwana anasema hawatafanikiwa. Mungu si mtu hata aseme uongo. Hesabu 23:19, Mungu si mtu. Na leo ninakwenda kukuombea ili wale watu walioinua miungu yao ili kuleta uharibifu ndani ya ndoa, kuleta uharibifu ndani ya familia, leo wanakwenda kuwa useless. Watakutafuta. Nasema watakutafuta, lakini hawatakuona, kwa sababu Bwana anakwenda kuwa ukuta wa moto. Hata kufunika wewe, hata ifunika ndoa yako, hata ufunika uzao wako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kwenye lango lako kuna nini? Leo tunaingia malangoni. Yesu aingie malangoni. Nasema Yesu aingie malangoni. Athalia akaingia kwenye malango ya kifarume, akaanza kuua watoto, akaanza kuua watoto. Kabla hawajaoa wanauawa, kabla hawajazaliwa wanauawa. Anaua watoto. Athalia tumemsoma. Leo nimemleta mkuu wa uzima. Yeye anasema mwanangu, usiogope, usiogope. Hosea 13:14. Bwana anasema nitaikomboa ndoa yako na mauti, nitaikomboa ndoa yako na kaburi. Hata kama ndoa yake ilizikwa, ndoa yake ilizikwa, leo natangaza mkombozi yuko hapa. Hautakaa kaburini kiondoa, watoto wako hawatakaa kaburini. Bwana aliye hai anakwenda kutenda maajabu jioni ya leo. Kuna watu mmezikwa leo mnatoka. Pole sana, kuna watu mmezikwa leo mnatoka. Wale waliokuzika leo Bwana mkombozi, kama alivyomtoa Lazaro kwenye kaburi. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 44. Lazaro alikufa, Lazaro alikufa, Lazaro ananuka. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 44. Lazaro akamzika. Inawezekana ndoa yake imezikwa. Inawezekana maisha ya watoto wako yamezikwa. Elimu zao haziendi, maisha yao hayaendi. Leo Bwana anaingia kwenye malango yako. Yesu akawaambia wanafunzi wake, twende Bethania. Twende kwenye malango ya Bethania. Twende kwenye malango ya Tanzania. Twende kwenye malango ya mama huyu anateseka. Twende kwenye malango ya dada yule, miaka inakwenda. Yesu akaingia malangoni. Martha analia. Anamwambia mwalimu, ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Jioni ya leo mama, Yesu anaingia malangoni. Kila kilichokufa kinakwenda kufufuka. Kila kilichozikwa kitarejeshewa uhai. Bwana aingie kwenye malango yako Martha. Martha analia. Anasema ungelikuwepo, ungeliniombea, ungelimuombea Lazaro asife. Yesu anamwambia mimi ndimi ufufuo na uzima. Nataka leo nitangaze roho ya ufufuo iko mahali hapa. Yeye aliyekufa utafufuka kindoa, uzao wako utafufuka, elimu zao zitafufuka. Amina ni ya muhimu kuliko kunyamaza. Lazaro uhai umeondoka. Lazaro ananuka. Yesu anasema yuko wapi Lazaro? Yuko wapi Lazaro? Yuko wapi ndoa yako? Wako wapi watoto wako?
Yuko wapi mme wako? Yuko wapi mke wako? Uko wapi uzao wako? Lazaro yuko wapi? Nakuuliza, Lazaro yuko wapi? Yesu alikuwa anajua Lazaro aliko, lakini anataka wahusika wafahamu. Inawezekana ndoa yako iko baa, inawezekana ndoa yako iko kwenye madanguro, inawezekana ndoa yako imefungwa kwa waganga. Yuko wapi Lazaro? Yuko wapi Lazaro wako? Leo nenda kwenye familia yako, dada yako yuko wapi? Kaka yako yuko wapi? Ndoa yako iko wapi wewe? Kwenye lango lako Bethania, kwenye lango lako wewe, kwenye familia yenu, kwenye lango, kwenye utumbo la mama yako leo, kwenye lango lenu kuna nini? Yesu anawauliza swali. Lazaro kafa yapata siku 4, kashazikwa na ananuka. Yesu anakwenda siku ya 4, anawauliza mmemweka wapi? Maana yake ni nini? Hata kama una ndoa ya kukatisha tamaa, leo omba tena. Bwana ameingia malangoni, anasema Martha, udhirie, nionyeshe Lazaro wako, nionyeshe mme wako, nionyeshe mke wako, nionyeshe watoto wako. Leo hata kama wananuka, wanakwenda kufufuka, wanakwenda kufufuka. Bwana arejeshe upya uwe kwenye ndoa yako, Bwana arejeshe upya uwe kwa watoto wako, Bwana arejeshe upya uwe kwa uzao wako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Yuko wapi Lazaro wako? Yuko wapi? Kama hujui ndoa yako yuko wapi, hutaipata. Kama hujui watoto wako, hutawapata. Wako wapi? Kama hujui uzao wako uko wapi, hutaupata. Yeremia 33 anasema niite. Leo nakwenda kuita, unamuita nani? Yuko wapi? Unapofungua malango, unafungua malango gani? Unamuita nani aje? Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Adam mwana wa Mungu, yeye na mke wake walipotelea kwenye bustani ya Eden. Biblia inasema wanapo majira yale yale, saa ya Bwana kushuka, jioni anapunga. Bwana anaingia kwenye bustani ya Eden, anajua Adam kasharibu. Bwana akaita akasema, Adam, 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 uko wapi? Mungu anajua yote, Mungu anaona yote. Na leo nataka uniambie, Adamu wako yuko wapi? Eva yako yuko wapi? Uzao wako uko wapi? Inawezekana umefichwa kwenye madanguro, inawezekana umefichwa kwenye makaburi, inawezekana umefichwa kwenye magonjwa. Leo ita Adamu wako, ita Adamu wako, ita Adamu wako, ita binti yako, ita kijana yako, ita familia yako leo, watoe kwenye vichaka. Sema amina iliyoshiba. Kwa nini Mungu anamuita Adamu? Na wewe waweza kuita ndoa, na wewe waweza kuita baraka, na wewe waweza kuita uzao wako, na wewe waweza kufanya kitu. Ita. Yesu anaingia kwenye malango ya Yerusalemu. Yerusalemu Yesu anaingia. Akaingia kwenye lango moja lilikuwa na matao matano, na ndani ya yale matao matano kulikuwepo jamii kubwa ya wagonjwa. Wagonjwa wamelala mle ndani, wagonjwa wamerundikana mle ndani. Yesu akaingia ndani ya lile tao, akamwona mmoja mgonjwa amekaa pale anasubiri miujiza miaka 38. Eneo lile lipo mpaka leo.
Katika mji wa Yerusalemu, ni kwenye nyumba alikokuwa anazaliwa Bikira Mariam, kwa bibi yake Kristo Yesu. Mahali pale anaingia mahali pale, anakuta watu wamelaliana, lakini mmoja ametia fora, kakaa pale miaka 38, umri hajawahi kwenda. Inawezekana hata wewe umekaa ukisubiria ndoa yako mwaka wa 38 huu. Unasema nitaolewa, unasema nitaolewa, unasema nitazaa, mwaka wa 38. Biblia inaniambia Yesu akamuonea huruma. Na leo naomba Yesu akuhurumie. Nasema naomba Yesu akuhurumie. Wanadamu wanaweza wasikuhurumie, lakini Yesu leo akuhurumie. Kanuni ya kwanza, wewe ambaye kwenye malango yako kuna shida, batilisha roho ya uharibifu isiingie kwenye ndoa yako na kwa uzao wako. Batilisha. Wafalme wa Pili sura 11 mstari wa kwanza. Na Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanaye amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme. Roho ya uharibifu ipo. Hii ni nguvu iliyotupwa. Lengo lake ni kuharibu ndoa. Lengo lake ni kuharibu uzao. Lengo lake ni kuharibu watoto wetu. Lakini leo hiyo roho lazima tuishughulikie. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 28. Yesu aliwatolea mfano akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema shambani. Lakini Yesu akafafanua, huyu aliyelima konde lake ama shamba lake, watu walipolala akaja adui. Inawezekana jioni ya leo, inawezekana kwenye ndoa yako, inawezekana kwenye uzao wako, ulipolala adui akaingia. Biblia inasema adui akaingia, akapanda magugu katikati ya shamba. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi magugu? Ndoa yake ilianza na vigeregere. Ndoa yake ilianza na nyimbo. Ndoa yake ilianza na shangwe. Gugu inabeba mafarakano. Magugu yanabeba magomvi. Magugu yanabeba magonjwa, faraka ndani ya ndoa. Watu wanashangaa. Watu hao waliokuwa wanapendana, yule mwenye ndoa, yule mwenye shamba, yule mwenye watoto, akasema adui ameingia. Siko hapa kukupamba, niko hapa kumshughulikia adui yako. Narudia, siko hapa kukupamba, niko hapa kumshughulikia adui yako aliyepandikiza mabaya na uharibifu kwenye familia yenu. Leo lazima aondoke katika jina la Yesu Kristo. Kwenye lango lako kumepandwa nini? Mathayo 15:13. Akajibu akasema, kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni. Kumbe kuna mapando hayatoki mbinguni. Kuna watu umepandikiziwa roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuzaa. Leo Bwana anasema si vema wewe uendelee kuwa peke yako. Bwana anakufungulia mlango wa ndoa.
Bwana kufungulia mzao mlango wa uzazi, anasema zaeni mkaongezeke. Huo ndio mlango naojua mimi. Umeoa ili uzae, umeolewa ili uzae. Lango lako lazima lifunguliwe. Tukiomba na kuyafungua malango, tukiomba na kuyafungua malango kwa kubatilisha kila roho ya uharibifu, mabaya hayatatupata. Zaburi 91:10, mstari wa 10 hadi wa 12. Haleluya. Bwana anasema mabaya, kumbe kuna mabaya. Mabaya yaliyoamriwa, magomvi yaliyoamriwa, utasa ulioamriwa, kansa iliyoamriwa, presha iliyoamriwa. Leo umekuja kwa Yesu Mwokozi, lazima akuondolee takataka zote. Walisema watoto wako watakuwa walevi, watalewa chakari, wasikumbuke kujenga, wasikumbuke kuoa, walewe tu. Leo pando la ulevi iliyopandikizwa kwenye uzao wako leo naling'oa kwa jina la Yesu. Mama, usiogope. Hauwezi ukazaa mtoto mlevi, watu wakakuharibia mtoto, watu wakakuharibia uzao. Lazima unapoangalia uzao wa mama yako, uzao wa baba yako, uzao wako mwenyewe, kama kuna roho nyeu, roho za uharibifu, lazima usishughulikie. Hujasema amina pole. Marango yako yuko nani? Itafika saa ya kuomba, unaomba ninavyoomba mimi, kumbe unapotea. Mimi na marango yangu, naona marango yako. Kwenye marango yenu kuna nani? Mabaya hayatatupata, hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni magonjwa. Kwa kuwa nitakuagizia malaika. Na jioni ya leo Bwana akuagizie malaika. Wakati wengine wanaagiza mizimu, wakati wengine wanaagiza majini, leo pokea malaika wa Bwana, wawe juu yako, wawe ndani ya familia yako, wawe kwa uzao wako. Pokea malaika wa Bwana, sio mapepo na majini. Nitakuagizia. Kumbe malaika wanaagizwa. Unapoomba waagize malaika, walinde watoto wako, walinde ndoa yako, inakotoka inakoingia. Kwenye malango yako yuko nani? Kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 22. Lango la Bethlehemu la mzee Elimeleki. Elimeleki, mzee Elimeleki Mwefrathi wa Bethlehemu. Yeye alioa mke wake anaitwa Naomi. Wakabahatika kuzaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Maroni, wa pili anaitwa Kilioni. Kukatokea njaa Bethlehem. Wakasafiri Elimeleki na mke wake na Naomi na watoto wao wawili, wakaenda katika nchi ya Moabu. Moabu, Jordan ya sasa, kwa ndugu yake, ndugu yao kwa uzao wa Rutu. Kule kuna chakula. Biblia inasema walipofika Moabu, Elimeleki akafa, baba akafa, kafia kwenye kutafuta, kafia kwenye kazi, kafia kwenye ajira, hata alikuwa hajafikisha miaka ya kustaafu. Kafa. Kaajiriwa tu anakufa. Yule mama Naomi analia. Wakati mama hajamaliza kulia vizuri, wanaye wawili wakaoa. Mmoja akamuoa Ruthu, mwingine akamuoa Orpa.
Mama akiwa na furaha kwamba anaenda kupata wajukuu. Oh. Maroni akafa na Kilioni wakafa kabla hawajazalisha wake zao. Mama akaweka mikono kichwani akaomboleza, akasema, Mwenyezi Mungu umenitenda mabaya, umeua mme, umeua na watoto. Anawaambia wakamwana wake Ruthu na Orpa, anaambia wanangu, ondokeni, rudini kwenu. Niliingia katika nchi nimejaa, leo sina kitu, leo ni mpweke, leo sina mme, leo sina watoto. Uharibifu umeingia. Uharibifu ukiingia ndani ya familia, hauzazi chochote, unakula vyote, kuanzia uchumi mpaka watu. Kwa leo lazima tuikatae roho ya uharibifu. Nasema leo lazima tuikatae roho ya uharibifu, isiwe kwako, isiwe kwa mume wako, wala kwa mke wako, wala kwa watoto, wala kwa uchumi wako. Watu hawa uchumi wao umeharibiwa kule Bethlehem. Nimeandika haya. Wanaondoka wanakwenda kutafuta, wanafika kule, mtafutaji mkuu baba kafa. Mchezo wa maisha. Mama anategemea wanaye, wamesoma labda wamemaliza vyuo, anategemea wanaajiriwa, wakaoa, wakafa na wenyewe. Unaweza ukajiuliza, huyu mama anashika moyo analia. Ndio maana tumesoma Biblia inasema, marango ya Haruni, marango ya Israeli, marango ya wamchao Bwana, mtumaini Mungu. Huyu mama analia, analia kwa sababu kwenye malango yake kuna msiba. Anawaambia wanangu, ondokeni. Orpa akaondoka. Ruthu akamwambia mama, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, mimi na wewe tutaenda pamoja, ni kifo tu kitakachotenganisha. Total commitment. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 22. Wakarudi Bethlehemu, sura ya pili kitabu cha Ruthu. Watu wa mji wanamkaribisha Naomi, wanasema Naomi amerudi. Akasema msiniite Naomi, niiteni Mara, maana yake uchungu. Lakini Mungu akamkumbuka huyu mwanamke kupitia mwanamke huyu Ruthu, akamwambia mama, baki mahali hapa, mimi nakwenda kuokota masazo kwenye mashamba. Katika Israeli kulikuwa na sheria, ukilima shamba uvuni vyote shambani, unawabakizia wale maskini waje waokote shambani kwako. Ruthu akaenda kwenye shamba la mtu mmoja anaitwa Boaz, liko Bethlehem. Boaz yuko Bethlehem, shamba lake. Utakapoenda Bethlehem utaingia kwenye shamba la Boaz, pale pale ambapo wachungaji wa kondeni walikuwa wanachunga, wakatokewa na malaika Gabrieli akawaambia, katika mji wa Bethlehem amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Pale pale ndio kwenye shamba la Boaz. Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wakati dada ameenda kuokota masazo, Boaz akiwa na wasichana wake wanaovuna, akamwona binti anatokea. Akawauliza wasichana wake, yule msichana ni msichana wa nani? Sema, msichana yule ni msichana wa nani? Na leo wako wasichana, leo mnakwenda kuonekana kwa kina Boazi, hujawahi kuonekana. Natangaza leo kibali kinakwenda kuachiliwa, asiyeonekana ataonekana kwa Boaz. Msichana yule ni wa nani?
Wakamwambia huyu ni Moabu, ametoka Moabu, amekuja na mama yule anaitwa Naomi. Biblia ukisoma mahali pale, Biblia inasema Ruthu akapata kibali, akapata kibali. Na jioni ya leo pata kibali. Kibali ni cha muhimu. Badala ya kuendelea kuokota masazo, haleluya, akamwambia binti njoo. Yule msichana anasogea, akamwambia kinga kikapu chako. Akazolewa shairi, akazolewa ngano, akaambiwa nenda. Haleluya. Maana yake kuna wakati utafika, hautakuwa na ndoa ya tabu, hautakuwa na uchumba wa tabu. Bwana ataachilia mema yaje kwenye malango yako, mema yaje kwenye ndoa yako, mema yaje kwenye usichana wako, mema yaje kwenye uvulana wako. Piga makofi ya shangwe na vigeregere, Mungu amekukumbuka. Any struggling inaondoka. Haleluya. Yule Ruthu anarudi, mama yake, mama mkwe ambaye ni Naomi, akamwambia mbona umerudi haraka? Akasema nimepata mtu wa kunisaidia, nimepata chakula, nimepata favor. Akamwambia nani huyu? Akamwambia Boaz. Akamwambia mwanangu, wataka nikupe la? Muulize jina lako, nataka nikupe la? Muulize jina lako, nataka la kutoka kwa Mungu au kala kutoka kwa shetani? Wangapi wanataka la? Ruthu sura ya 3. Kama unataka la, akamwambia mama nataka la. Akamwambia mwanangu, kwa hali hii na muonekano huu uolewi, nenda kaoge. Soma pale ameandika, nenda kaoge, kapake mafuta, vaa nguo nadhifu. Halo. Kuna ndoa nyingine zimekufa kwa sababu ya uchafu. Kamama kachafu, nenda kaoge. Akagundua huyu mwanangu kasora na maombi anayapenda lakini haogi. Soma Biblia, sio mchungaji amesema. Ndoa inahitaji usafi. Binti uwe safi, mama uwe safi, kiroho na kimwili, nenda kaoge. Alafu akamwambia baada ya kuoga, baada ya kupaka mafuta, vaa vazi lako safi, jifunike, nenda taratibu kwenye maombi, kwenye ibada, kazini, unapendeza na ukiwa umevaa nadhifu. Boazi wako alipo, nenda kalale miguuni mwake. Ndivyo walivyokuwa wanafanya Wayahudi. Mzee Boazi anarusha miguu hivi, anashangaa pembeni yuko binti. Akamwambia, we dada, binti wa nani? Akajieleza, akasema mimi ni ndugu yake Elimeleki, mke wa Maroni, mume wangu kafa, ni haki niolewe tena. Lakini nyinyi ambao ni watu wa ukoo mmekaa kimya. Akaambia, mwanangu, Mungu akutendee na kuzidi. Sura ya 4 kitabu cha Ruthu, Boaz akaamua kufuata procedure, kufuata process, akamuoa Ruthu, akawa mke wake halali wa ndoa. Makofi ya shangwe. Kutoka kwenye mwanamke huyu akazaliwa mfalme Daudi. Ukienda kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, kinataja kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo na Ruthu anatajwa. Jioni ya leo unakwenda kutajwa. Uharibifu ukiondoka kwako, jina lako litatajwa. Haleluya. Kwa nimeandika nikasema, usikubali kuona mauti kwenye mlango wako. Usikubali kuona uharibifu kwenye mlango wako. Usikubali kuona mabaya kwenye ndoa yako. Usikubali kuona uharibifu kwa watoto wako kielimu na kiuchumi. Usikubali. Hayo mambo yafute. Ndio kazi yako. Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Nani kabomoa ndoa yako? Isimamishe tena ndoa yako. Simamisha tena uzao wako. Usikubali kuona mabaya. Kitabu cha Esther sura ya 8. Esther sura ya 8. Anakataa. Anasema siko tayari kuona uharibifu. Siko tayari kuona uharibifu. Siko tayari kuona uharibifu ukikamata kwa jamaa zangu. Esther 8 ule mstari wa kwanza utasoma, anaeleza waziwazi kwamba yeye hayuko tayari kuona uharibifu ukiwapata watu wake. Anakataa uharibifu. Na wewe kataa uharibifu, usiingie kwenye nyumba yako wala kwa watoto wako. Esther anamwambia mfalme, nawezaje kuyaona mabaya yakiwapata wanangu, yakiwapata watoto wangu, yakimpata mume wangu, yakipata familia yangu? Leo kataa mabaya. Kama kuna uharibifu umeingia kwenye familia, leo lazima tuung'oe. Leo lazima tuubatilishe. Je, kwenye malango yako yuko nani? Msingi wa pili katika misingi 7 itakayofungua malango na milango ya ndoa, finyanga upya ndoa. Finyanga upya ndoa na uzao wako kwa jinsi ya roho, ili kufungua malango na milango ya ndoa na familia. Ndoa yake inaweza ikawa na uharibifu, lakini wewe kama baba, wewe kama mama unaweza kufinyanga upya. Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Yesu akatoa mfano akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Baba huyu ana watoto wawili. Mmoja anaitwa mwana mpotevu, ndio jina lake, ndio sifa yake, kapotea. Mwana mpotevu kapotelea kwa baba yake. Leo tuna watoto ambao wanapotelea kwenye mikono yetu. Sisi ndio walezi, sisi ndio walimu, lakini watoto wanapotea. Unamwangalia mtoto wako unaona ni hasara. Mwana mpotevu, hasara. Unasomesha lakini hasara. Umemzaa lakini hasara. Unaangalia unaona sinema. Mwana mpotevu kapotelea kwa baba yake na mama yake. Akaenda kwa baba akamwambia, baba, naomba unipe mali yangu. Kamshikia panga hivi. Kuna watoto ambao leo wanatamani wazazi wao wafe ili wao wapate mali. Anakuuliza, mzee, unasubiri nini? Unaambia vipi? Kufa. Ala. Nataka nyumba, hilo ghetto nataka lilipige bei. Wedding vipi? Sepa. Haleluya. Mtoto anataka usepe. Leo natangaza hasepi mtu kwa jina la Yesu. Tutabanana nao hivyo hivyo kwa damu ya Yesu Kristo mpaka tutashinda. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna kufa. Mwana mpotevu kapotelea kwenye uasherati. Mtoto huyo baba yake anaamini, lakini yeye ni mlevi. Kaenda katapanya mali kwa makahaba, ni malaya wa kiume, ni malaya wa kike na mlevi, lakini baba yake mcha Mungu. Wakati wewe unakwenda kwenye maombi, unakwenda kwenye mkesha, watu wako wanakesha kwenye madanguro. Leo Mungu akumbuke. Naongea na kanisa leo, Mungu akumbuke. Wakati wewe unapenda ibada, wao wanapenda muziki. Wanaserebuka kwenye taarabu, kwenye madisko. Wakati wewe unaketi usikilize neno la Mungu, yeye anatafuta viti virefu, moja moto moja baridi. Mwana mpotevu akapotelea kwa baba yake.
Roho ya ulevi na mtawala leo, kataa roho ya ulevi kwa watoto wako. Leo kataa roho ya uasherati kwa watoto wako. Mama, usizae walevi. Narudia, mama usizae walevi. Mama usizae makahaba. Baba usizae walevi. Wala usizae makahaba. Usizae. Mwana mpotevu. Mtoto anapewa school fees anainywa. Kapewa urithi kauza. Baba akajafa kashauza. Tuna watoto ambao wanatuibia ndani ya nyumba. Kifumba macho, TV imeenda. Muhusika mwanao wa kwanza. Unakaa tension tension kwa sababu kwenye uzao wako una mwizi. Leo Bwana aponye uzao wako, usiwe na wezi, uwe na watoto waungwana. Ni maombi hayo, za waungwana. Mama, unapoomba ushike tumbo, mwambie Bwana, nakataa kuzaa vibaka, nakataa kuzaa makahaba, nakataa kuzaa malaya, nakataa kuzaa wezi, nakataa kuzaa majangili yasiyomcha Mungu. Leo Bwana nafinyanga upya uzao wangu katika jina la Yesu. Naita watoto wangu waliopotelea mbali leo warejee. Unaomba, sio unaomba kwa mbwembwe. Baba nalia, kaka mtu anafurahi, mdogo wangu kaharibikiwa. Wewe ni mama, wewe ni baba, hauwezi kufurahi mwanao akiharibikiwa. Nasema haleluya, nipungie mkono, sema amen. Sema sitazaa viwingu, nazaa wana. Makofi kwa Yesu. Sasa hivi viwingu. Shika tumbo lako. Sema, hey, Bwana Yesu, uzao wangu leo na ufinyanga, sitazaa makahaba, toka kahaba. Sitazaa walevi, toka ulevi. Sitazaa wezi, toka roho ya wizi. Sitazaa vibaka, toka kibaka. Ee Yesu, uzao wangu uwe ni uzao wa kiungwana. Nizae malikia, nizae wafalme, nizae Bwana, watoto wenye mbele kunakoeleweka. Amina. Huyo mtoto akaenda akaharibika. Siku moja baba naomba kama maombi kama haya, dogo yuko nchi ya mbali, dogo yule kashalewa kweli kweli, chaka liele maisha, yuko anakula maganda ya nguruwe. Biblia inasema roho ya Mungu ikamshukia yule mtoto, akazingatia moyoni. Na jioni ya leo, kama una mtoto aliyepotea, Mungu anamrejesha. Kuna watoto hawataki kusali, na kwambia Jumapili utakuja nao hapa. Atakwambia mama, naomba twende huko kunako kwendaga. Baba, twende huko kunako sali. Akaenda. Baba anatafakari. Dogo kule Mungu anasema naye, rudi kwa baba yako, rudi kwa mama yako, rudi kwa baba yako, rudi kwa mama yako. Akasema nitarudi kwa baba, nitarudi kwa baba. Akarudi kwa baba. Na jioni ya leo rudi kwa Yesu mwana wa Mungu. Inawezekana ulipotelea kwenye ulevi, inawezekana ulipotelea kwenye uasherati, ulipotelea kwa waganga wa kienyeji. Leo rudi kwa baba, ilete ndoa yako, leta uzao wako kwa Yesu Kristo. Nitarudi kwa baba. Haleluya. Maombi yetu yatawarudisha, maombi yetu yatawafinyanga. Yule mtoto anarudi, baba yake akiwa ameshika moyo, ajui kinachoendelea.
Lakini ana imani kwamba siku moja yule mwanangu nitamwona. Ghafla anamuona mtoto anatokea. Ghafla anamuona mtoto anatokea. Nasema ghafla anamuona mtoto anatokea. Na jioni ya leo ndoa yake itatokea. Uzao wako utatokea ghafla. Wakati watu wanajua wewe ulishakwisha, hapo hapo ndipo Mungu anakuinua. Yule kijana anatokea, baba yake anakimbia, anamkumbatia, anasema mvueni vazi, mvueni ulevi, mvueni umalaya, mvueni uzinzi, mvueni uongo, ndio nao mtesa. Na leo kaangalie vazi alilovaa mke wako, alilovaa mme wako, waliovaa watoto wako, ni vazi la namna gani? Kisha liona hilo vazi kama ni chafu, leo wavue. Leo wavue hayo mavazi. Acha kugombana, kupigana ngumi, vua mavazi. Kuna watu wamevishwa mavazi, mavazi ndiyo nayowaendesha. Akasema mvueni vazi, leteni vazi jipya. Na leo liko vazi jipya, vazi la wokovu. Watoto wako wavae, mume wako avae, woria saka bakoria shika, ndoa yako ivae vazi leo. Vazi sio vazi chafu. Ndoa yake imevaa vazi gani? Ngumi, mafarakano, kutosikilizana, kulaluana. Leo hilo vazi tulivue. Naongea na mtu mwenye sauti, vazi tulivue. Ninakusisitizia leo, vua vazi. Inawezekana umevaa vazi chafu, livue. Akasema mvueni vazi. Wakakimbia wakamvua vazi, wakamvisha vazi jipya. Akamvua, mvueni viatu miguuni, viatu vya ulevi, viatu vya disco, viatu vya taarabu, viatu vya umbea, viatu vya kwenda baa, vyote vikavuliwa. Na leo nenda kwenye familia yako, watoto wako wanakwendaga wapi? Wakivaa viatu wanakwenda wapi? Wakivaa mchuchumio wanakwenda wapi? Leo chuchumaa nao, wavue viatu walete kwa Yesu. Wavueni viatu. Shughulika na miguu ya watoto wako, shughulika na miguu ya mme wako, shughulika na miguu ya mke wako. Asiyetulia leo mvue miguu ya mbwa. Mwambie Bwana Yesu, sikuolewa na mbwa, nimeolewa na mtu. Nataka nisikie amina. Vua miguu ya mbwa. Hatulii. Mvueni viatu. Tunapoomba tutavua viatu. Hatulii. Akiingia kwenye ndoa, kaolewa ndoa ya kwanza, ana viatu vya kuachika, kashaondoka. Kaolewa na mume wa pili, hajabeba hata mimba, kashatoka. Ana viatu. Kapata wanne, yeye huwa na bahati ya kuolewa yule. Kila jioni anaolewa. Kwa nyumba za wageni zote wanamjua mwanao, kiruka njia wa kijiji. Leo kamvue viatu, mwambie Bwana, mwanangu aliibiwa miguu ya kwenda kwenye ibada, aliibiwa miguu ya kwenda kwenye ibada, aliibiwa miguu ya kwenda kwenye utakatifu. Leo namvua viatu vya uasherati na kutapanya. Vua viatu. Unaombaje? Unaishia kupiga bakora tu. Piga, utaua. Huyu alipovua viatu, kaambia lingine, mvue pete na umvishe pete. Unamvua viatu, unamvisha viatu, unamvua pete. Pete maana yake kumilikiwa. Wewe una pete gani mkononi? Na leo natangaza kwa jina la Yesu, hiyo pete uliyovishwa baharini, uliyovishwa na wachawi, unaitwa malkia, unaitwa prince, hiyo pete naivua kwa damu ya Yesu Kristo akuachie. Mvueni pete. Anamilikiwa huyu, ameolewa. Toka tumboni kwa mama yako ameolewa na mashetani. Mvueni pete. Nasema mvueni pete. Na leo tutavua pete. Narudia Kiswahili, na leo tutavua pete. Vua pete. Vua pete. Vua pete. Vua pete ya mashetani, uivue.
Dogo akavuliwa pete, akapigwa pete. Kaka mtu aliyemwendea kwa waganga yule. Kamkuta dogo karudi. Soma Biblia vizuri pale uelewe. Kaka alikaa mbali. Anamuuliza mtumishi, huko ndani nasikia vigeregere, kuna nini? Ana melemeta. Nani huyu? Hello.
Kuna nyumba ambayo haipaswi kusikiliza vigeregere. Leo natangaza vigeregere vya neema, vigeregere vya shangwe, vigeregere vya ndoa vitasikika malangoni mwako. Wacha wanune, hata wakikaa mbali, wewe unakwenda kumeremeta, uzao wako utameremeta, ndoa yako itameremeta. Wasiotaka acha wameze wembe.
Kaka mbali. Kaka mtu kashika kifua.
Yule mtumishi anamwambia mdogo wake amerudi,
mdogo wake anaolewa, anaolewa. Usishiriki harusi, usishiriki.
Potelea mbali hata wasipokuja, maadamu Bwana amekufanyia njia, hakuna wa kuchelewesha. Nenda kwa mume wako, nenda kwa mume wako, by power, by force, kitaeleweka. Asiyekutaka na wewe achana naye kwa jina la Yesu.
Kaka ananuna, shangazi ananuna, mjomba ananuna, bibi ananuna, acha wanune. Athalia akanuna. Wakati anatambulishwa Yoashi mwana wa mfalme, Athalia ananuna. Kununa ni jambo la kawaida. Ulipoolewa kwenye ndoa yako walinuna. Kama mme wako hajakununia, mama mkwe wa nini mpaka acheke?
Narudia, kama mme wako aliyekuoa hajanuna, achana na habari za mama mkwe acheka. Acheke kitu gani?
Unashikilia moyo kwenye glasi. Oh, mchungaji, wifi anipendi. Uliolewa na wifi? Mchungaji, mama mkwe anipendi. Uliolewa na mama mkwe? Kwani wewe mke wa kijiji? Muulize jirani yako, wewe mke wa kijiji?
Yeye aliyekupenda maadamu anacheka na watoto wanazaliwa, endelea na ndoa yako, tabasamu na mume wako, tabasamu na mke wako, achana na watu wengine. Yule ndugu akanuna, wala kwenda kula chakula. Alipozila watu wakara, mama baba wamezila, pakuwa ule mama, jaa ndani ya nyumba yako, tembea kushoto, tembea kulia, we ndio mwenye nyumba, Bwana amekupa huyo mme. Acha kusikiliza maneno ya watu.
Oh, mama yako anipendi, mimi narudi kwetu, nenda. Oh, dada zako wanipendi, mimi sipiki. Hala.
Biblia inasema,
sikiliza, haleluya. Sema haleluya. Mke mwema mtu anapata kutoka kwa Bwana, bali mali, masufuria, mabakuli mtu anapata kwa mama yake.
Wewe ni mke mwema. Ndio maana wengine wananuna, ndio maana wengine hawafurahi, kwa sababu walijua mtoto wao walishamfunga, walishamfanya asione. Kakuona wewe, endelea kuonekana, endelea kuonekana, asubuhi onekana, jioni onekana. Wasiotaka acha wanune. Vigeregere kina mama mnaonuna nuna.
Ndoa nyingi zimekufa kwa ujinga. Ndoa nyingi zimeuawa na wajinga wenyewe. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huharibu ndoa yake mwenyewe. Wewe unataka upendo, umeleta nini kwetu? Aliyekupenda ni mume wako, aliyekupenda ni mke wako. That's all. Kaa na mmeo, kaa na mke wako. Lakini unataka uingie ndani ya familia, utafikiri wewe umekuwa hela, kila mtu akupende. Wala wewe mtu bwana.
Vigeregere, vigeregere, vigeregere.
Kaka mtu akanuna.
Wenzao vijana wanapiga pilau wanakula, yeye kanuna. Mtoto wetu huyu tangu aoe, mimi nafikiri huyu mwanamke kamroga. Nasema hivi, hata wakuite mchawi, endelea, shikilia mme wako, shikilia mke wako. Hata wakuite mchawi, potelea mbali, maadamu urogi, kwa jina la Yesu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yake yawe safi. Aachiki mtu na atuachii vile vile. Kuna watu wanataka uachike wakaachike wao. Kuna watu wanataka uachike, nasema haachiki mtu. Mawifi wanune watacheka baadaye, mama mkwe anune atacheka baadaye, sijui jirani gani anune atacheka baadaye. Endelea mbele mwana Mungu, Bwana yuko pamoja nawe. Endelea na ndoa yako, endelea na mpenzi wako, endelea na ibada yako, endelea na maisha yako. Zaa watoto mkaongezeke, lea watoto wenu katika njia ipasavyo, watakapokuwa watu wazima hawataiacha. Kufanikiwa kwako ni ugonjwa kwa wengine. Watu hawakupendi. Wakiona maendeleo yako kindoa, maendeleo yako kielimu ya watoto, wakiona maisha yako yanaendelea, wengine wananuna, wanatamani utakufa lini. Nataka nitangaze, hafi mtu. Wakati wanakutangazia mabaya, wewe tangaza mema. Toka malangoni mwako mpaka kitandani mwako, tangaza mema, tangaza mema, tangaza mema. Acha kununa. Leo kinuno tunakitapika. Kuna watu wana vifundo vya ajabu, sumu pakanga. Unamnunia mme, unataka acheke na nani? Unamnunia mke, unataka acheke na nani? Umenuna tu utafikiri sungusungu. Leo tunarejesha vicheko ndani ya ndoa. Bwana alete furaha, Bwana alete amani, Bwana alete maelewano. Acha kununa. We baba unaniangalia kwenye televisheni, acha kununa baba. Mwenye nyumba unanuna. Tumepishana kidogo, tukae chini tuongee. Baada ya kuongea mabusi anaendelea. Nataka vigeregere, najua kuna wengine hapa na watandika. Umenuna una miezi mitatu, leo unaenda kucheka by power by force. Mama mmoja, si mama mkwe alifanya nini? Kabeba mizigo kwao. Mwanamume akakaa, mke wangu sijampiga, sijamtukana, sijamfanyia baya, karudi kwao. Ngoja mimi nikae kimya. Mwezi wa kwanza kimya, mwezi wa pili kimya, mwezi wa sita kimya. Mama akaja kwenye maombi hapa kwangu, hapa kwa FJ. Ongeza makofi ya shangwe. Aniambia baba na shida. Nikamwambia shida gani mama? Mume wangu siku hizi naona hanipendi. Kivipi? Oh, mama yake alinitibua, mimi nikaondoka nikaenda kwetu. Kaambia nani alikutibua? Mama yake. Alikutibua nani? Mama yake. Ah, mama yake. Sio mume wako. Sabati mbaya mchungaji, mimi nilikuwa najua mume wangu atakuja kwetu ili tuyaongee. Nikamwambia aongee yapi? Ya mama yake mzazi. Halo. Ndoa ni ya watu wawili. Lakini naona hajaja. Nikamuuliza swali la tatu, alikufukuza? Hapana. Ulifunga mwenyewe begi? Eh. Ah, mwanangu mbona simple? Chukua begi lako lile lile, rudi. Ah, haiwezekani. Nikamwambia tulia wewe. Uliondoka hayupo, rudi hayupo. Si ufunguo unajua unafichwa wapi? Eh. Kweli mchungaji, kweli. Naomba maombi. Nikamwambia yapi? Labda niombee miguu yako iwe mepesi kurudi. Nikamwambia Bwana miguu inaifungua, inarejea kwenye ndoa yake, anarejea kwa mume wake. Leo Bwana na naye malaika wamtangulie, mume wake akimuona azimiezimie na kushangilia shangilia. Kuna wengine hawahitaji maombi, wanahitaji maelekezo. Rudi ulivyotoka ndivyo unavyorudi. Kikao cha nini?
Akaondoka hapa hapa, akanisikiliza, nikamwambia nenda. Moyo ameushikia kwenye gilasi. Akaenda akafungua nyumba, akarudi, akaua, akamwambia nunua na maua ya waridi, tandaza kwenye kitanda maua kuanzia kule. Vigeregere na shangwe. Baba anarudi toka kazini, mama akajaa. Alipofika wala hakuuliza mke wangu liko wapi. Wao. Mama akaja kunishukuru, mchungaji asante. Sitarudia tena kumsikiliza mama mkwe wala dada mkwe wala kidudu mtu.
Nami nasema usiwasikilize watu juu ya ndoa yako. Sikiliza mke wako, sikiliza mme wako, sikiliza watoto wako. Hiyo ndiyo familia.
Lakini ukiweka masikio makubwa unadaka kila habari, ndoa haipo. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa tunapokwenda kufinyanga, tufinyange. Yule baba akampokea mwanae, akasema mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefanyaje? Alikuwa amepotea, sasa amefanyaje? Si ndio? Ameonekana. Na wewe leo finyanga. Haleluya. Haleluya. Esther ndoa yake ilipogarambuka alifunga na kuomba. Kasome Esther 4:16. Ndoa imegarambuka, baba haelewi, mama haelewi. Unapiga hodi hakuna karibu. Leo nataka tupige hodi. Lango lililofungwa lifunguliwe tena. Bado lango lililofungwa lifunguliwe tena. Huyu mama Athalia alikaa na mjukuu wake Yoashi. Alikaa na mtoto wa kaka yake huyu mama Yoyada, Yosheba. Alikaa na ndugu yake mtoto aliyekuwa amemficha muda wa miaka 6. Sema amina. Muda wa miaka 6, mwaka wa 7 akamtoa. Nami nimewaeleza huu mwezi wa 7 sio mwezi wa kawaida. Nasema sio mwezi wa kawaida. Nasema sio mwezi wa kawaida. Nataka Mwanzo 8 mstari wa 4. Mwanzo 8 mstari wa 4 kabla ya wa 8. Soma kwa sauti. Mwanzo 8 mstari wa 4. Kila mmoja asome. Mwezi wa ngapi? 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 Biblia inasema mwezi wa 7 safina ya Nuhu ikatua kwenye mlima Ararati. Halo. Maana yake mwezi wa 7 Nuhu na familia yake walitolewa ndani ya safina. Mwezi wa 7 maana yake ni mwanzo mpya. Na leo ni mwezi wa 7. Tunakwenda kutangaza mwanzo mpya wa ndoa zetu, mwanzo mpya wa familia zetu, mwanzo mpya wa baraka zetu, mwanzo mpya wa watoto wetu, mwanzo mpya wa ndoa zetu. Ukienda Mwanzo 8 hiyo hiyo mstari wa 21 hadi 27, Mwanzo 8. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, jambo la kwanza alijenga madhabahu. Halo.
Na leo lazima uje madhabahuni wewe na familia yako.
Mwanzo 8:21 mpaka 27 pale. Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nuhu alipotoka kwenye maangamizi, Nuhu alipotoka kwenye magumu, jambo la kwanza alijenga madhabahu, na juu ya madhabahu akaachilia sadaka kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya uchumi wake. Soma hapo vizuri. Na wewe una ndoa, ilete madhabahuni. Na wewe una watoto, walete madhabahuni. Wewe una familia, ilete madhabahuni. Nuhu akaenda madhabahuni yeye na watoto wake. Halo. Biblia inasema, soma Mwanzo 8 hapo. Akachukua wanyama walio safi, akatoa sadaka kwa Bwana kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya maisha yake ya kifamilia. Alikuwa na familia ya watu 8. We familia yako ina watu wangapi? Mwanzo 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana, akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena, sitalaani wanadamu tena, sitailaani ndoa tena, sitailaani biashara ya mtu huyu tena. Baada ya hayo Mungu akasikia harufu ya sadaka. Bwana akasema sitalaani. Mstari wa 22 anasema, muda nchi idumupo na majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa ari, wakati wa kasi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Mwanzo 8:20 hadi 22 ndio nilikuwa nimekusudia hapo. Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Wengi wetu tunasubiri matatizo yatufike vichwani na miguuni, ndio tunajaribu kutafuta Mungu na kuachilia sadaka. Sadaka iliyochelewa huleta majibu yaliyochelewa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, kabla ya mambo yote nataka dua na sala, maombi na maombezi vifanyike kwa watu wote. Kabla ya mambo yote tuanze na sala. Kwa leo tunakwenda madhabahuni. Bwana ayasikilize maombi yako. Bwana ayasikilize maombi yako na Mungu akupe majibu. Zaburi 20:3-4. Mungu azikumbuke sadaka zako, azitakabari dhabihu zako, akujalie haja ya moyo wako. Sadaka inambeba mtoa sadaka. Ndoa inaweza kuwa hai ama inaweza kufa. Ili ndoa yako isife, ili ndoa yako isife, lazima we mwenye ndoa uinue ndoa yako mbele za Bwana. Ili uzao wako usife, lazima uzao wako uinue mbele za Bwana. Kutoka sura ya 17 mstari wa 11, Musa alipoinua mikono, wana wa Israeli kwenye uwanja wa vita walishinda. Nani anaombea elimu za watoto wako? Nani anaombea elimu za uzao wako? Nani anaombea biashara ya baba yako? Nani anamwombea baba? Nani anamwombea mama? Baba akifa, familia mmefiwa. Kuna watoto wengine wameokolewa lakini hawaombei wazazi. Kama baba ndiye mwindaji, kama baba ndiye mleta chakula, baba akapigwa akafa, si mmekatwa mikono nyote? Wapendwa, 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 ombea baba asife, hata kama ni mlevi asife. Kama unajua baba yako ndiye anayewatunza, ndiye anayewasomesha, ndiye muwindaji, ndiye anajua nyama inapatikana wapi, chakula kinapatikana wapi, huyo ni wa muhimu, muombee sana. Mama, unafahamu mume wako ndiyo jicho lako, ndiye anayetafuta chakula, ndiye anayefanya we hapa mjini unaitwa mama fulani, hata kama haeleweki kifomula fomula.
Maadamu huyo ndiye baba, ndiye mleta chakula, ndiye mtunza watoto, ndiye nguvu yako, ombea sana huyo mtu asiangamie. Hilo simpige mkeo, sio mjinga. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, sema amina. Malezi mabaya yatatukosti. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 4. Watoto wa Heli walikuwa majangili kanisani, wanaiba sadaka, wanafanya vituko, lakini watoto wa mchungaji. Kwa watoto wako mama, uombe wawe kielelezo, wawe kama Danieli, akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego, walikuwa na ushuhuda. Tunaombea familia. Ndio maana leo lazima twende mbele za Bwana, tubebe watoto wetu, tuwatolee sadaka, tuwasemee, tuwavue mavazi ya kale, tuwavue viatu, tuwavishe mavazi mapya. Naomba uinue mikono yako juu. Sakarabash. Najua wengi wetu tunahitaji Mungu atusaidie. Tunahitaji Bwana atusaidie. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo naikataa roho ya uharibifu. Toka leo. Wewe uliyetumwa ili kuharibu, nami na kuharibu kwenye malango yangu, leo na kuondoa kwenye ndoa yangu. Naikataa roho ya uharibifu, toka sasa. Wewe uliyetumwa ili kuharibu uzao wangu, toka, achilia. Wewe uliyetumwa ili kuharibu ndoa yangu, leo na kuharibu. Wewe muharibu, toka, toka kwa jina la Yesu. Bwana, nainua sadaka kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya uzao wangu. Ninang'oa kila kafara, kila tambiko, kila uchawi, kila uganga uliotupwa kwenye malango yangu. Lango la uchawi, toka, toka. We kafara uliyetupwa kwenye ndoa, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Huo uchawi waliouweka kwenye malango yangu leo nauondoa, leo nauondoa, leo nauondoa kwa damu ya Yesu. Inua mikono kwa damu ya Yesu. We mchawi, we uchawi, we uchawi, wewe uchawi, we uchawi uliyetumwa kwenye malango yangu, lango la ndoa, lango la elimu, lango la ndoa yangu, lango la uzao wangu, toka leo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka kafara, toka manuizo, toka kifo, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, ninaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, wako watu wamevishwa mavazi machafu. Yuko aliyevishwa shera ya kichawi. Wewe uliyekaa kwenye lango la ndoa, wewe uliyekaa kwenye lango la ndoa, saa hii nakuapisha. Wewe pepo uliyekaa kwenye malango ya ndoa hii, wewe ndoa uliyeshikiliwa kuzimu, lango la ndoa nalifungua.
Ulisema huyu hataolewa. Leo naapisha mamlaka ya kuzimu. Wewe pepo itika. Mlikaa kwenye malango ya mtu huyu
mkamzika. Wenu wa mikono tulia, tunashughulika polepole.
Wako wasichana ambao wamekamatwa hawataolewa. Walisema hawa hawatameremeta kabisa. Walishaondoa nyimbo za harusi kwako. Piga kelele uliye mpaka huyo mavi. Wewe uliyekaa kwenye ndoa, wako wasichana
zaidi ya 30.
Ninawaona katika ulimwengu wa roho. Fyatuka, achia ndoa yake. Fyatuka kwenye miguu yake. Hiyo pete yako naivua, hiyo shela yako naivua. Piga kelele, mpo. Waliweka joka, waliweka joka, waliweka joka, waliweka joka. Unalala na joka, unaamka na joka, unaishi na joka. Piga kelele, joka, mwana wa majoka, achia.
Inua mikono, shoto kulia kwa moto. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Walikufunga ulipozaliwa. Uweza wake Yesu leo na kutoa
kwenye kaburi. Bado mpo zaidi ya 30 na waona.
Na kwenda kwenye lango lako hapo Iringa. Leo naondoa faraka, piga kelele. Pepo la faraka itika. Pepo la faraka itika. Piga kelele we faraka. Piga kelele we faraka. Inua mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mlango, mlango wa mizimu, mlango wa majini, mlango wa uchawi, mlango wa uganga, leo nauondoa, leo nauondoa, mwache, leo nauondoa, mwache, leo nauondoa, mwache. Wewe jini uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye miguu, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Holy Ghost fire. Walikamata uzao, walikamata watoto, walikamata familia yako. Leo nakuita sasa, piga kelele ulipo, shoto kulia kwa moto, hakuna radha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako leo, nawatoa chini ya bahari walikokutupa. Lango lako leo nalifungua, hilo lango, lango lako, lango la ndoa, lango la ndoa, shoto kulia kwa moto, lango la ndoa leo naliondoa, leo nalifungua. Inua mikono yako, namuita mwanamke waliyesema hata kaa na mme, wamekufarakanisha wewe na mme wako. Roho ya faraka leo naiondoa, roho ya mizimu, mzimu wa babu, mzimu wa bibi, leo naukamata ule mzimu wa ndoa, ule mzimu wa ndoa leo ninauita. Wewe ni mzimu, piga kelele mzimu, piga kelele mzimu, piga kelele Sharifu, piga kelele Simba, piga kelele Jabari, piga kelele Kibwengo, piga kelele Kinyamkela. Wewe ni pepo uliyekamata huyo, shoto kulia kwa moto na katiria mbali. Ele sasa lango la makaburini, makaburi yanafunuka, makaburi yanafunuka, ndoa zinatoka. Naita ndoa yako toka kaburini, shoto kulia kwa moto, hilo kaburi la ukoo fyatuka sasa. Wewe ni kaburi, wewe ni kaburi, napiga makaburi yao kwa jina la Yesu. Moto unawaka wakushikiliao, ninawashika kwa moto, napiga ngome yao, waachie sasa, wanakuachia sasa. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, piga kelele joka, piga kelele joka, piga kelele joka. Wewe ni joka, wewe ni joka, shoto kulia chototo, wewe ni joka, wewe ni joka, wewe ni joka, piga kelele joka, piga kelele joka. Inua mikono, pale kuna joka, joka la ukoo, pale kuna joka limekuoa, ile joka lao, joka la babu yako, joka la babu yako, Joka la babu yako nalipiga kichwa, joka la kichifu nalipiga kichwa. Walikukamata wakasema hawa watoto wao hawatasoma, hawatasoma. Napiga majoka yaliyomeza elimu, yaliyomeza watoto, yaliyomeza watoto. Kanisa, inua mikono. Hii ni operation. Na kwenda, na kwenda kijiji kwa kijiji, tongoji kwa kitongoji. Walikukamata kwenye ardhi ya kwenu, kwenye makabila ya kwenu. Babu yako alipokufa, alikufa na pete yako. Babu yako alipokufa, babu yako alipokufa, babu yako alipokufa. Vijana kimbia, kuna mtu amechomoka kwa jina la Yesu. Kimbia, kuna mtu amekimbia nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kimbia, kuna mtu amekimbia kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Awareness, awareness, awareness. Kanisa, inua mikono. Leo tunapiga, leo tunapiga. Hakuna radha. Hizo nywele zako, hizo nywele zako walizizika, walisema hawa hawatasoma. Leo nafungua lango la familia, lango la yako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Tunaanza kuomba. Inua mikono yako. Naita uzao, naita watoto, naita watoto, naita watoto, naita watoto, naita watoto, naita watoto. Inua mikono yako. Watoto wako waliwatupa njia panda, waliwatupa kwa waganga, waliwatupa kwa wachawi. Nakataa uchawi, hapana uganga, hapana uchawi. Inua mikono kwa jina la Yesu. Tunavunja vunja, tunavunja vunja. Ora makarabo, control, control. Tunavunja vunja roho za uchawi, roho za uchawi. Inua mikono, tupa nje uchawi wao, piga uchawi wao, piga uchawi sasa. Anza kuomba, kataa uchawi kwenye ndoa, kataa uchawi kwa watoto, piga hayo marango, marango ya kichawi leo tunayabatilisha. Anza kuomba leo, anza kuomba leo. Mwambie Bwana, nafungua lango langu, lango la ndoa. Anza kufungua, piga wachawi, piga uchawi, ita moto kwa nguvu. Tunang'oa mamlaka yao, tunafungua malango. Mzimu mume leo napigwa operation, leo napigwa, leo napigwa. Usifanye hujamuona, leo napigwa, leo napigwa operation, leo napigwa, leo napigwa, leo napigwa, leo napigwa. Mzimu mume, shoto kulia, hiya, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walichukua miguu yako, walichukua miguu yako, leo ninapiga, piga, wachie miguu yako, piga, wachie miguu yako. Operation yakamaira maori ondarabakairabo, ondarabakairabo, indarabakairabo, yakamairamo, yakamairamo. Inua mikono yako, tunapiga saka sasa, saka sasa, saka sasa. Ulikotupwa, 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 hiyo ndoa yako, hiyo miguu yako walikuvisha miguu ya mbwa, kataa sasa. Ukimbie mke, ukimbie mme. Raka sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo. Omba kanisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, piga sasa hilo lango lao, shoto kulia, shoto kulia. Yule aliyekimbia, inua mikono, inua mikono, futa uganga wao, futa uganga wao, futa uganga wao, futa uganga wao. Bado hujaomba, hayo ni mawazo, fyatua sasa. Piga hilo jeneza, piga hilo jeneza, piga hilo jeneza, piga hilo jeneza, piga hilo jeneza kwenye malango yako, shoto kulia, raka serabo, raka serabo, ramba barabaira, onda rabakairabo, onda rabakairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, ita watoto wako, ita uzao wako, ita ndoa yako, inua sadaka, mwambie Bwana, kwa sadaka hii nakataa kufa kufa, nakataa mapoza, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa, inua mikono. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wa kupona. Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ndoa yako walikoifungia, hiyo miguu ya mbwa inaondoka sasa, hiyo miguu ya mbwa inaondoka sasa, hiyo miguu ya mbwa inaondoka sasa. Inua mikono yako, napiga miguu yao. Inua mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako. Walikukimbiza, hawataki ukae kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Leo ninakata, leo ninakata huo mnyololo, huo mnyololo, huo mnyololo, huo mnyololo, huo mnyololo wa kipepo unakatwa, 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 unakatwa kwa jina la Yesu. Inua mikono, maombi hakuna, unapigwa. Omba kwa nguvu, katilia mbali sasa, katilia mbali sasa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.